Bwana Abdul Mshindo pamoja na Raymond, tunaelekea kwenye wiki ambayo wiki ya moto sana bana.
Rabaik.
Mtandaoni ikiingia ni dabi, ukija mtaani kwenye vijio vya kahawa stori kubwa ni dabi. Na kuelekea katika mchezo huo tulifahamishwa kwamba majeraha ambayo aliyapata Che Malone Fondoh pamoja na mlinda mlango wa klabu ya Simba Pinpin Camara, lakini afisa habari akaja kutuambia kwamba wachezaji hao wako vizuri, sasa ni maamuzi ya mwalimu kuchagua aanze nao ama asianze nao. Na ukitazama Pinpin Camara amekosa mchezo dhidi ya Coastal Union pamoja na Che Malone Fondoh. Wawili hao wanatazamwa sasa hivi, mwalimu anaangalia, je, naweza kwenda nao kwenye mchezo wa dabi? Ni mechi sahihi ya kuwaanzisha ama nahitaji tena kuwapumzisha nikawatumia kwenye michezo mingine ya ligi iliyosalia? Umuhimu wa wachezaji hao kwenye kikosi upoje, Abdul Mshindo?
Ni watu ambao ni muhimu kwenye kikosi. Wamecheza 90% ya mechi za klabu mpaka klabu imefikia hapa.
Sio 95 kabisa.
95 hata 99 unajua. Simba wamefika robo finali, wamepangwa na Al Masry, defender Che Malone, golikipa Kamara. Wako hapo katika nafasi ya pili katika ligi. Defender Che Malone, golikipa Kamara. Ni watu ambao wameshatengeneza hiyo bondi, unajua. Yaani yeyote shabiki yote akilala akiamka anajua golini Kamara, Shaba, Shomari, Lazaki, Che Malone hivyo.
Shomari,
Kwa hiyo kama watakuwepo na kama watakuwa na 95% ya kucheza basi watacheza. Yaani ili wasiweze kucheza labda iwe ni 50% kushuka chini, lakini ikiwa hata 75 still bado watacheza. Kwa hiyo ni watu ambao ni muhimu kwa sababu unapoenda katika mechi kubwa unapaswa kumtumia kila mchezaji wako ambaye ni mkubwa, na ndio maana of course walipata majeraha katika mchezo dhidi ya Azam ambao ulikuwa ni sare ya 2-2. Wakatazama intensity ya mechi ya Coast, haiwezi kuwa na intensity ya hivyo kusema labda Ally Salim, labda kina nani, kina Duchu, kina Chamou wanashindwa kucheza, wakaweza kuingia kikosini na wao wakapata muda wa kupoza miili yao.
Karaboue.
Kutokea mechi ya Azam ni wiki iliyopita ilichezwa, mpaka Jumamosi ni wiki tayari imekamilika. Kutokea Jumamosi mpaka Jumamosi ni wiki nyingine ambao mimi naamini watakuwa ni sehemu ya timu ambayo itaenda kuwavaa Yanga.
Kama Simba itawakosa watu hao, wana watu wa kuziba mapengo yao? Raymond. Kuna mtu wa kuziba nafasi ya Kamara, lakini pia kuna mtu wa kuziba nafasi ya Che Malone.
Wapo watu ambao wanaweza wakacheza, lakini kuziba nafasi na usiwe na wasiwasi, watu hao klabu ya Simba kwa sasa hawana.
Hawapo.
Kweli?
Kutokana na mahitaji ya mchezo, lakini
Tulia jenge point yangu. Tulia jenge point yangu. Unaweza ukamwelewa mwalimu akimchezesha Chamou Karaboue pamoja na Ally Salim kwenye mechi ya Coastal Union, no doubt ni wachezaji wa Simba na wachezaji hao ambao ni daraja la pili kwa Simba, kwa sababu sio regular starters, quality yao imewazidi regular starters wa klabu ya Coastal Union. Unapokuja kucheza na Yanga ni mechi tofauti kabisa. Mwalimu ni ngumu sana kuriski kwenye ule ukuta back four kubadilisha watu wawili. Mtu mmoja unaweza ukasema okay, yanaweza akazungumzika. Watu wawili, muhimili wa timu, back four ya Simba kila mtu anaijua. Atacheza Hamza na Che Malone katikati, mbavu Kapombe, mbavu Shabalala, chini anazima Kamara. Lakini pale ambapo unaenda kufanya mabadiliko ya wachezaji wawili kwenye eneo lako la defense ambao limekufanya uwe kati ya klabu tatu ambazo zimeruhusu mabao machache zaidi dhidi ya timu ambayo imescore magoli mengi zaidi. Young Africans imescore 56 plus goals kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Unaenda kujaribisha kwa defenders ambao hawajawahi kucheza hawajacheza pamoja kwa muda mrefu, lakini pia golikipa ambaye kuna muda huyu Mkenge anakubaliki kwamba Ally Salim sio golikipa wa pili, inawezekana ni golikipa wa tatu ndani ya klabu ya Simba. Mechi ya Young Africans sio ya kujaribu. Unaenda kukutana na Prince ambaye Contribution yake ya goals plus assist ni 17, hamna mchezaji anayemgusa. Unaenda kukutana na Pacome ambaye ana goli 6 na assist 7 kama sikosei. Yaani watu ambao wamehit double digits wote. The same applies to Stefan Aziz Ki. Hiyo sio sehemu ya kujaribu. Karaboue kuna kitu ambacho kimemfanya awe chaguo la pili. Si unajua? Yaani wakiwa wote fit yeye na Che Malone, kuna kitu ambacho kimemfanya awe nafasi ya pili, na maana amezidiwa quality na yule ambaye anaanza. Lakini pia Ally Salim kuwa chaguo la pili ama la tatu whatsoever, ambavyo wanajua klabu ya Simba, kuna kitu amezidiwa na Moussa Camara Ping Ping. Inawezekana wakacheza kwa vile ni wachezaji wa Simba, lakini leo hii ukimhoji Fadlu Davids kwamba hii mechi tukupe, yani wangekuwa wako wote fit, ungeanza na Ally Salim pamoja na
Karabu.
Karaboue sijui kwenye eneo la defenders kama chaguo lako la kwanza, obvious itakuwa ni no, kwa sababu amesha prove kwenye mechi zaidi ya 15 kwamba hawa sio chaguo langu la kwanza, hawa ni chaguo langu la pili. Kwa nafikiri wapo wachezaji ambao wanaweza wakacheza kwa vile ni wachezaji wa Simba, lakini in terms of quality kuna gepu kubwa sana ambayo lipo katikati yao, na hapa ndo ambapo tutakuja kwamba unapokuwa na squad kuwe na uwiano. Yaani kuwe na uwiano. Akitoka Mkenge sio kwamba unasema ofisi bana ifungwe, hatufanye vipindi tena. No, kuwe kuna mtu ambaye anashabiana naye. Hamna mtu ambaye atakupa kile kitu ambacho nakupa Mkenge ama anachokupa Che Malone Fondoh, lakini at least kuwe kuna ushabiano. Lakini kwa Karaboue bado sana, kwa Che Malone pamoja na Hamza. Ally Salim kwa Moussa Camara bado, kwa jinsi ambavyo timu inacheza, na ndio maana anakaa nje. Kwa hiyo nafikiri mwalimu atatamani kuwa nao kwa sababu anahitaji kila silaha kuelekea hii mechi. Hii mechi inawezekana, sisemi ndo mechi ya maamuzi, inawezekana ikachangia zaidi ya 50% kwenye maamuzi nani anakuwa bingwa kwenye ligi kuu ya NBC Premier League.